Kubwa kabisa tunashukuru Mungu ni kwamba tunaendelea vizuri na maandalizi yetu ya mchezo ambao unafuata kati ya Azam na timu ya JKT Tanzania. Mchezo huu tunatarajia tutaucheza siku ya Jumatano katika uwanja wao. Kwa hiyo Azam itatoka nyumbani na kwenda away katika mchezo huo. Lakini kikubwa ni kwamba tumeanza mazoezi jana na tumeingia kambini rasmi ni jana kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo baada ya mchezo wetu wa mwisho ambao tulicheza nyumbani na kufanikiwa kushinda kwa jumla ya mabao 2-1. Niseme tu kwamba ligi ni ngumu, kwa hiyo kila mmoja anapambana kadri ya uwezo wake na kila mmoja anapoingia uwanjani lengo lake ni kupata point 3. Kwa hiyo tunakwenda katika uwanja wa JKT ambao upo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, lakini kama Azam Football Club walimu wanaendelea na kufanya maandalizi ya mwisho mwisho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda huko kupambana na kupata alama 3 ambazo kila mmoja anazitafuta. Kwa hiyo kwa kikosi ambacho tunacho hivi sasa, tumaini yetu kwamba wachezaji wengi ambao walikuwa majeruhi wamesharudi uwanjani, ukiondoa tu Domayo pamoja na Paul Peter ambao wao watakuwa nje kwa miezi miwili. The rest of players wote wako vizuri na kila mmoja anahitaji namba kucheza katika kikosi chetu cha Azam Football Club. Lakini kingine ni kwamba kwa niaba ya uongozi wa Azam Football Club nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwapa pole waandishi wa habari Tanzania nzima kufuatia msiba wa mwenzetu na mwandishi mwenzetu wa siku nyingi Isaac Gamba Muyenjwa, lakini vile vile familia yake na ndugu na jamaa ambao walikuwa wakimfahamu Muyenjwa kama mtangazaji wa vipindi vya michezo katika radio mbalimbali. Mimi binafsi ni kwamba nilimpokea Gamba akitokea Radio Uhuru akija pale kipindi hicho nipo Radio 1 na ITV, na nakumbuka ulikuwa mwezi wa Ramadhani tulimpokea kipindi hicho. Kwa hiyo tulimpa ushirikiano mkubwa, lakini alikuwa ni mtu ambaye kwa muda mfupi aliweza kumzoea kila mtu katika jengo la ITV na Radio 1 kipindi hicho, na vile vile kufanya kazi kwa ushirikiano mkubwa ambao tumeweza kufanya naye katika muda huo. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi sote waandishi wa habari tunasubiri mwenzetu aje tuweze kumzika. Lakini kikubwa ambacho nimesikia ni kwamba atakuja Tanzania, ataagwa tu Dar es Salaam na atakwenda kuzikwa kwao Bunda. Kwa hiyo ni msiba mkubwa kwa waandishi wa habari. Ni mmoja ambaye mtu alianzisha kionjo kwenye michezo, alianzisha kionjo cha kuwaita Simba wekundu wa Msimbazi kipindi hicho, lakini vile vile nami nilitoa kionjo kimoja ambacho hakitasahaulika bado kiko katika midomo ya watu. Mwina Kaduguda nilimpa jina kama Simba wa Yuda wakati huo mimi nilikuwa ITV na Radio 1. Kwa hiyo kila mwandishi ana vionjo vyake na ana mambo yake ambayo hayatasahaulika katika ulimwengu wake hata akiondoka duniani. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuko pamoja kwenye msiba huu na tutashirikiana kuhakikisha kwamba mwenzetu tunamsindikiza mpaka anapokwenda kwenye nyumba yake ya mwisho. Asanteni sana.